Habari mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV popote pale ulipo, wewe ambao unaitazama sasa hivi Mpenja TV. Mpenja TV tunazungumza michezo, lakini bila kuwasahau watu wa burudani hatujawaacha nyuma. Kwa kulitambua hilo, siku ya leo tupo na exclusive interview na moja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri katika industry ya comedian. Na kama unapita katika mitandao ya kijamii hasa wa Instagram, jina la Mkalimani OG huenda likawa sio jina geni kwa wewe kuliona ama kulisikia. Pengine inawezekana kwa sura tu ndo umfahamu. Siku ya leo kupitia Mpenja TV hapa utakwenda kumfahamu vizuri Mkalimani ni nani, historia yake kwa ufupi utakwenda kuifahamu hapa. Bila kusahau tunapewa nguvu kubwa na KFS Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi, makampuni, majumbani. Wacheki namba zao 0769800080 kwa huduma ya kupata ulinzi. Bila kuwasahau Vunja Bei ambao hao wametupa ruksa ya kupendeza wewe pamoja na familia yako. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea cha sikukuu. Hakikisha kwamba unapita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko wewe pamoja na familia yako. Mkalimani OG, inakuwaje mzee?
Bana, fresh kabisa.
Sasa mimi nataka kabla hatujaanza interview yetu, mtu ambaye anatutazama sasa hivi umpatie kidogo ile ladha aweze kufahamu tunapomwongelea Mkalimani OG tunamaanisha.
Bana kitu kimekubali au sio? Hapa ni kudokonyoa tu za ushindi. Kwisha kabisa.
Ile mzee
Hata huyo Abdalla sio, yani wale ni watu ambao wananikopi.
wala kukopi.
Wale watu wananikopi, lakini sasa kibaya zaidi kuna muda huwa wanatumia ile misemo yangu. Kwa mimi nikishaona amefanya vile, ametumia tena ile misemo, kwa mimi huwa naachanaga nayo. Kwa kuna baadhi ya misemo ambayo sasa hivi nimeachanaga nayo kwa sababu wao sasa wameichukua alafu ndo wameifanya ya kwao, lakini pia mimi hainisumbui na wala hainipi shida kwa sababu naona kama ndio hivyo.
Sasa turudi kwako. Mara ya kwanza idea ya kuja na kuingiza sauti, yani comedian kwa njia hii ambayo unakuwa unaingiza sauti na kuwafanya watu wapate furaha, pengine ilitoka wapi au ni nani hasa ulimwangalia ukasema hichi kitu na mimi naenda kukifanya hichi?
Bana, hii idea ya sauti ya kuingiza sauti kwenye clip ilianzia muda kidogo. Yaani ilianza, tuseme ilianza kabla bado sijaanza kumfuatilia Braza Mwaisa, lakini pia kumfuatilia Braza Kitale kwa maana ya Mkude Simba. Yaani kuna mtandao fulani hivi ulikujaga, ulikuwa unaitwa kitu kama Mandri Pizi, sijui Mandri Pizi, ule mtandao ulikuwa una namna fulani hivi ukishafungua akaunti kuna vipande vipande vya vikatuni mule ama hivi viklipu klipu vya yale madudu madudu yale kama nini
Unakuwa unaingiza sauti
unakuwa kuna sehemu unakuwa unaingiza sauti pale hivyo, kisha unaposti pale pale kwenye ule mtandao. Kwa sasa mimi nilikuwa kabla sijaanza, mimi kuna watu nilikuwa nawaona mule, lakini sio wa Tanzania, wenyewe ni wa nchi za jirani. Kwa sasa zile lugha zao nikawa sielewi, lakini vile wanavyofanya naona jinsi wanavyopata watu pale na nini. Sasa mimi katika kuangalia nikaanza kuona mbona mimi hapa kama napata kitu hapa.
kama kuna kitu nakiona.
Kuna vitu wanafanya lakini naona mimi nikileta ule uswahili wetu na watu wakaelewa kile kinachofanyika, mbona kama kuna kitu nitapata hapa. Ndio pale nilianzia, na ilikuwa muda kama 2020 kitu kama hiko.
2020. Sasa ni clip gani ambayo umeifanya ukaona mbona kama watu wanapiga simu nikumbuka?
Kwa kipindi hiko nilikuwa bado sijafanya clip ya serious ambayo inatembea, ila sasa baada ya kwenda kusogea kidogo miwili ya mbele hivi, kuna clip ndo nikaja nikaifanya ambayo sasa ikaja ikawa serious, ilikuwa ni ya Mandonga mtu kazi. Kipindi kile Mandonga wa moto sana. Ile ndo niliifanya. Baada ya kuifanya nikaitia katika akaunti yangu pale kuiweka. I say ile clip ilinifanyia vitu vya maajabu sana. Kwanza ilitembea design ambayo mimi mwenyewe sikutegemea. Ilitembea sana. Yaani ilitembea sana. Sema kwa sababu tu watu walikuwa hawanifahamu ni nani ambaye amefanya kile kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kama nikipita sehemu yani kuile, oh, hey, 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 unajua wewe ndio umefanya hii, ilikuwa ni ngumu sana kujulikana. Kwa hivyo lakini kwa clip tu mtandaoni ilikuwa mtu ukimwambia Mkalimani, najua Mkalimani ni mtu fulani anafanya kitu fulani.
Kwa hiyo ni hasa hapo umetoa na Mwaisa Spa, yani ulikuwa ukimwangalia unasema kuna siku nitakuwa kama
Bana, wote wawili walikuwa na yani kwangu
kuna mmoja kaka ambaye ni wewe ulikuwa ukimwangalia unasema kama sitopita kwenye njia zake basi tamzidi brother.
bana ugomvi
Na
wanaweza wakanitenga, lakini fresh bana. Kiukweli wote nilikuwa nawakubali, lakini nilikuwa naangalia sana hizi clip za Braza Mwaisa, nilikuwa naangalia sana Sababu yeye sasa ndo alikuwa anafanya kwa mtindo ambao kama huu ambao mimi naufanya, isipokuwa mimi nimekuja tu kujiongeza zaidi. Blaza Kitale yeye alikuwa anafanya, lakini unaona anavyofanya ni njia zake ni kama yule Blaza nini marehemu nani Lufufu yule anavyofanya yeye. Kwa nilikuwa napenda, lakini sasa mimi sikutamani kuwa vile. Mimi nilitamani kuwa kama anavyofanya Blaza Mwaisa.
Na tunaona una wepesi sana kuja.
Bana, kwanza mimi nashukuru katika jinsi ninavyofanya katika hizi clip za Simba na Yanga, hata kama na Azam pia. Nashukuru sikuwahi kugumiana na comment za mashabiki kunicharura, bali tu na kukutana na zile comment ambazo mtu utazikuta da I say, kwa mfano imecheza Simba afu Simba imepoteza afu mimi nikacharua pale. Utasikia mtu anakuambia pale da bwana mimi mwenyewe Simba, lakini hapa mwanangu nimecheka sana mpaka nimeondoa stress za unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo mimi wanafanya na vimitego vyangu ambavyo navifanya, yani kwenye kugombana nao hata kama wamepoteza wamefanyeje. Kwa hiyo natoa kwenye maumivu afu na
Kwa mkalimani ni mtu ambaye anafanya za kuingiza sauti tu ama stand up comedy pia tunafanya? Uwezo wa kufanya pia stand up tunao.
Yani nikisema nikae nikomae naweza kwa sababu hata hii comedy yenyewe kuingiza sauti mimi sikuanzia huko. Ya, mimi talent yangu kabisa ilikuwa ni mziki. Yani mziki kitambo sana, tangia shule nimeimba sana. Na mpaka baadhi ya vinyimbo nyimbo nimefanya baada ya kukua kua. Lakini nikatoka kwenye upande wa kuimba nikahamia kwenye upande wa production, nimefanya sana, nimefanya vinyimbo nyimbo vingi. Kwa hiyo comedy ilikuja sasa baada ya kuona huku kote napita pita, lakini sasa mbona sifiki pale napopataka, napata tu vile vya kula na nini, nikaona isiwe kesi, ngoja nitafute njia nyingine. Ndipo nikaingia kwenye upande wa comedy nikakaza, na kweli nashukuru Mungu sasa hivi naona watu wameanza kunitambua kulingana na kinachokifanya.
Lakini unaona kuna mabadiliko pengine toka uanze kufanya, pengine kuna vitu tayari tushaanza kuna nilio kwa kuwa navyo kuvimiliki pengine, na sehemu pengine ambazo tulikuwa tunaziona ndoto kufika. Iko vipi sasa hivi?
Kwanza nashukuru mabadiliko makubwa ambayo nimeyapata. Ya kwanza kabisa kujuana na watu, watu ambao nilikuwa zamani naishia kuwaona tu kwenye TV, wengine kuwasikia tu. Yaani kuna baadhi ya watu ambao nilitamani kabisa da siku moja hata angalau niwe tu hata na namba yake na mimi kwenye simu nini na namba ya mtu fulani, unajua ile kuvimbiana kitabu na wewe mimi mwenzako na namba ya mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, lakini sasa nashukuru karibia watu wengi sasa hivi niko karibu ya wa kuimba tu kawaida tofauti. Kwa hiyo nashukuru Mungu, lakini mabadiliko ya pili nashukuru Mungu kwenye upande wa maisha yangu nayoishi sasa hivi tofauti na zamani. Zamani nilikuwa mtiti kidogo, lakini sasa hivi nashukuru nashukuru.
Sasa mzee wangu, kuna siku ambayo ulishawahi kukaa pengine ukaona maybe reaction kwa njia ya comment ama mtu maarufu sana hapa Bongo aliposti, aliweka katika Insta story ama kutoka nje, ilishawahi kutokea? Ulifanya kitu and then mtu mkubwa ambaye pengine hukutegemea ukaona amereact kwa kile ambacho umekifanya, either kwa comment au kwa kuposti yeye mwenyewe.
Okay bana, mimi nashukuru sana hiyo kitu ilinitokea na nilifurahi sana. Kubwa alonizidi na akaposti. Kwanza kabisa reaction ya kwanza ambayo ilinitokeaga ni kufuatwa DM na Blaza Mwaisa.
Mwaisa Mtumbadi
Ile
alipongeza ambacho unafanya ama ilikuwaje?
yani ndo nakumbuka kipindi kile ndo nachipukia sasa, nakuja kasi na hivi clip vinatembea. Blaza akanifuata DM akaniambia, mdogo wangu kaza, yani usipoe. Nikamwambia Blaza nashukuru. Akasema unafanya, yani unafanya kitu kikubwa sana, kwa hiyo yani kaza usipoe. Na pale sasa ndo nikapata moto, nikapata moto, kwamba kumbe ninachokifanya ni kikubwa, mpaka mtu mkubwa ambaye nilikuwa namuwaza zamani na nilishawahi kumDM huko nyuma kwa hivi na hakunijibugi, lakini sasa hivi basi kweli kuna kitu. Simba walikuwa na mechi gani ile? Walikuwa sijui ndio ile ina mechi gani? Ilikuwa ni mechi kubwa kidogo, ilikuwa ina maandalizi makubwa.
Kwa ligi ya mabingwa.
Na kitu kama hiko nakumbuka. Kwa hiyo katika mimi nilifanya clip, kuna mtu alikuwepo, yani tuseme wapo kwenye nyumba fulani hivi, mmoja yupo chini, mwingine yupo juu. Yule mshikaji wa juu alikuwa na pipa, bonge la pipa jeusi kubwa. Anataka kule chini. Sasa yule wa chini akanamwambia wewe nirushie mimi lilete huku. Umeona? Yule bwana sasa akamuuliza, bwana wewe nikurushie utaliweza?
Tupigie ilivyokuwa.
Bwana nililete. Wewe nilete bwana wewe. Unakuwa na hofu ya nini bwana? Mimi nashindwaga kitu. Mwamba kaliachia, kuliachia bwana likamminya. Pa, nasikia hey, nimekosea timing kidogo tu.
Bwana. Sasa
Kwa ile clip baada ya kuifanya, na kweli ikatembea kutembea ikamfikia bwana Ahmed Ally brother, semaji.
Semaji. Mashine ya kuongea.
Bwana akaichukua paka akapita nayo mimi bila kujua. Mimi nashangaa tu mashabiki wanani DM, bwana kuna clip yako ya pipa imepostiwa na Ahmed Ally. Bwana mimi nikastuka, Ahmed Ally kaposti, kwa sababu hakunimention mimi sikuweza kuona kwa haraka. Ikabidi niende nikasearch, kusearch na gumia kweli hii bwana brother ameni kidogo na yenyewe ilikuwa kwa hiyo nakumbuka hadi alichokiandika, alipoposti aliandika kwamba pale unapotaka kuizuia Simba kufanya jambo lake. Umeona? Mwisho wa siku ndio huwa kama hivi sasa. Unajitia mwamba, mwisho wa siku unafinywa. Unajua? Kwa hiyo lakini pia ikatokea brother Haji Manara naye alishaposti clip zangu karibia kama 3. Na yenyewe pia ilinichukua, yani iliniletea furaha kubwa sana. Na baadhi ya watu wengine pia walishafanya hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa kwa upande wako katika turudi hapa lazima pengine kwako wewe katika hizi timu mbili ni unashabikia timu upo upande upi mzee wangu? Haiwezi kuwa noma.
Hapo
Haiwezi kuwa noma. Kwa sababu uniambia kuna clip ukizifanya mashabiki wa Yanga wanafurahi, wa Simba wanafurahi.
hapo mimi kiukweli ai bana, mimi kote kote, yani kote kote mpaka Azam wote ni wanangu.
Ya kijani nyekundu. Na wewe kote kote. Ibrahim, tutajie bwana timu moja mzee.
Kweli kwa sababu gani? Mimi kwa namna ambavyo nafanya, nikisema nijaribu kusema labda mimi niko upande fulani, nafikiri kama kuna watu sasa kwamba wataanza yani kuvuta zile fikra zao, ndio maana upande wetu anatucharua sana, mbona huko akifanya huko anafanyaga hivi. Kwa hiyo design kama wanaweza wakanitenga kidogo, unajua hapo akaona kama mimi nawakataa. Lakini kiukweli kwenye hizi timu tatu hizi, Simba, Yanga, Azam, kuna timu moja hapo mimi ni, lakini watajua.
Kwa watu mtu ambaye anatazama.
Mtu anayetazama mwenyewe anaweza akaona huyu jamaa yuko kweli. Mimi wote wanangu, lakini kuna moja hapo nipo.
Pamoja. Unanipa nafasi kidogo ya kukuchagulia?
Nitakwambia nyuma ya kamera.
Ya maybe kuna vitu waga unavifanya kabla ya kwenda kuandaa.
Bana, mimi kiukweli sina vitu vingi ambavyo huwa nafanya wakati nataka kuandaa clip zangu. Mimi naamini kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu amenibariki tu talent, na ndio maana huwa labda nakuwa sina maandalizi mengi na sihangaiki. Mimi huwa nikipita tu katika pita pita zangu nikagumia clip. Basi ni kile clip ni kitendo cha kuitazama tu, hata kama haijaisha hadi mwisho, tayari nakuwa nimeshapata mlolongo, yani idea nzima ya mwanzo mpaka itapoishia. Umeona? Kwa hiyo nikishaipata tu ile basi natulia zangu, nahakikisha niko fresh, sina mawazo yoyote kichwani, natulia zangu ndani, najifungia, anaanza kufanya mambo yangu, na nikishusha kitu kinashuka kweli kweli.
Sasa timu zetu hizi zinaelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na Mpenja TV mara nyingi mara zote watu tunazungumza michezo. Nataka uchagize hapa sasa kuelekea katika mechi hizi kwa sauti ile ile ya mkalimani kwa hizi timu ambazo zinakuja pamoja na Mamel.
Bana, kwanza cha kwanza hawa wajomba mame hawa, sijui mame nyolodi, sijui nolodi, wajiandae kwa sababu shughuli ya Gamondi sinaijua, wazee wa 5-5 wajiandae vizuri. Na nilimsikia semaji lao sijui lile nikali nasema oh, sijui tunaenda kuwachaka, tunaenda kuwafyatua fyatua sita sijui. Bana, wajiandae, watakufa hao na hao Waarabu hao. Siku hiyo watakuwa Wapemba baba. Wajiandae. Kwa Mkapa hatoki mtu, na hii sio ya Simba tu, mpaka Yanga na wao siku hizi naona wanawako katabia kakusema kwa Mkapa hatoki mtu, na wakija wanakula kweli kweli.
Kwa the way ulivyoongea hapo, mimi kwangu mimi nishajua ni upo upande upi. Yaani ulivyoongea kuna kauli umeongea hapo, ukinipa ruksa ya kumwaga mchele kwenye kuku wengi, naweza nikakutajia wewe upo upande upi. Unanipa ruksa mzee?
Bana, kwa sasa hivi sikupi ruksa, lakini bana mimi bana niko zote.
Hapana, wewe sio leo, toka zamani. Bwana, mwisho kwa mtu ambaye anakutazama na pengine mtu ambaye sasa hivi umemuinspire. Unajua sasa hivi kuna watu wengi wanatamani kufanya kile ambacho wewe unakifanya. Neno lako la mwisho pengine na mashabiki zako.
Mimi cha kuambia kwanza kwa watu ambao wanahisi mimi na wa inspire, ingawa kuna baadhi yao nawajua na walishanifuata. Ni kati yao wanaonikopi walishanifuata baada ya mimi kuwajia juu mara ya kwanza. Unajua mtu anapokukopi kitu inategemea yeye anafanya kwa anafanyaje.
Hivi hapo tushajisajili tayari?
Ndo nafuatilia hizi harakati za kujisajili. Umeona? Kwa wanapokukopi inategemea anafanya kwa aina gani.
Mwingine anaweza akafanya, lakini kuna baadhi ya vitu akawa anaharibu. Sasa kulingana na mimi nilikuwa sio mtu wa kujionesha, ile ilikuwa inaniharibia mpaka na mimi. Watu wanajua ni mimi ndo ambaye nafanya vile vitu, afu nafanya kwa kuboronga, wananijia juu. Kwa hiyo na mimi baada ya kuona vile vitu ikabidi niwe mkali kidogo na kuanza kuwafuata mmoja mmoja, bwana ndugu yangu hivi na hivi, kwa jia juu, umeona bwana, atawachukulia sheria ya hivi na hivi na hivi. Wakawa wananiomba msamaha na kuniambia ndugu yangu kwamba sisi hapa unavyotuona sisi ni wadogo zako kwenye hili jambo, na wewe ndio unatuinspire sana kwenye hili jambo. Kwa tunakuomba tu tusamee, lakini tutajitahidi kubadilika kadri tuwezavyo, mradi tujipate sisi kama sisi. Umeona? Ndipo na mimi nikanaambia basi inshallah mimi siwezi kugomba sana kwa sababu mshanieleza kila kitu. Kwa hiyo nachowasihi na kuwashauri kujitafuta kupata njia zenu. Kweli mnanikubali, mnapenda ninachofanya, lakini fanyeni cha kwenu ili mradi mupate mafanikio ya upande wenu, yani kwa upande wenu. Sababu mnafanya kama mimi, kumbuka bado mtakuwa mnaendelea kunipeleka mimi mbele. Ingawa kwa namna moja ama nyingine kuna sehemu mtakuwa mnaniharibia, lakini bado watu watabaki kuwa wanapata. Lakini mkijitafuta nyinyi kama nyinyi, mtapata mashabiki wenu na mtapata mafanikio yenu. Umeona? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nawashauri na mpaka sasa hivi bado nawashauri. Unajua mtu anapokuinspire basi haimaanishi ufanye kile kitu ambacho yeye anafanya. Fanya cha kwako, lakini kwa kuangalia, yani yule awe kama ni mtu ambaye anakupatua hasira kwamba da huyu anafanyaga hivi, basi na mimi naweza nikafanya hivi na hivi, na unajua. Kwa ndio hivyo mimi nawashauri kwamba kwa kila mtu ambaye anahisi ana kipaji basi ajitahidi sana kwa kwanza kutenga muda wake, kufuatilia watu wengine wanafanyaje, lakini pia tuepuke sana kwenye kukopi
Mzee wangu inaonekana hilo lilikuumiza kinoma.
Iliniumiza sana kiukweli, na nilikuwa mkali. Lakini sasa hivi baada ya kuelewa, najua kila unavyozidi kukua unazidi kuelewa na kuwa kwa ndio maana nimetulia hivi. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wangu, mimi naomba tu aendelee kunifuatilia, kunisupport. Na mimi najua kabisa mashabiki zangu wananipenda sana kwa sababu napokea DM nyingi sana. Na mimi tu tofauti tofauti.
Za watu tofauti tofauti. Elewa neno, lakini watu tofauti tofauti hapo.
Mimi nazungumza zote tu, wote ni mashabiki zangu, wananipenda sana na mimi nawapenda sana.
Jinsia zote.
Na leo nawathibitishia mbele za Mpenja TV kuwa mashabiki zangu mimi nawakubali na nawapenda sana, na mimi naona support yao jinsi wanavyoitoa kwangu na naifurahia na naipokea kupitia wao.
Umemtaja bosi, my boss Mpenja. Watu ambao wanakukubali kinoma. Hebu tumie salamu.
Kwanza nashukuru sana leo kwa kunikaribisha katika ofisi zako, lakini pia mimi mwenyewe ni moja kati ya mashabiki zako ambao nakuelewa sana mzee Mwamba wa Malila. Chuma kweli kweli huyu mtu, sauti ya radi. Bana, nashukuru sana brother kwa kunikaribisha hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Mimi Mbagala wanakufahamu, sio?
Ndio.
Pengine kuna watu sasa hivi wako mbali na wanasikia tu wanaona Mkalimani, Mkalimani, Mkalimani. Unajua hii kwa mara ya kwanza naona jina lile Mkalimani, yani nilikuwa jamaa fulani hivi yani nikikutana naye mwamba kweli kweli yani au kibabu fulani hivi, hiyo sauti bisho kabisa mwanangu. Smart, nakubali. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo tuliokuwa naye siku ya leo ni Mkalimani OG. Kama nilivyokuambia, kama ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii hasa Instagram, naamini kabisa ulishawahi kukutana na hili jina, na siku ya leo kupitia Mpenja TV pengine kwako ni mara ya kwanza umekwenda kumshuhudia. Mimi naitwa Kenny, the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Eden. Nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Tumepewa udhamini mkubwa baba.